Mara ya kwanza bana nilipoona hii video nilijua hii video ni feki, lakini baada ya kuangalia vizuri bana niliona kabisa hii video ni kweli. Hii ni video inaonyesha hii ndege ya B21 Raider ikiwa inapaa kwa mara ya kwanza na imerekodiwa na mpiga picha wa mtandaoni. Sasa kwenye hii video inaonyesha hii ndege ya B21 Raider ikiwa inapaa, lakini imesindikizwa na jeti ya F-16 na ndege nyingine ambayo haionekani vizuri. B21 Raider bana ni bomu, ndege inayotengenezwa na Northrop Grumman, ni ndege ya generation ya 6. Kwa hiyo hii ndege unaiona hapa inapaa ni ndege ambayo itakuwa ni ngumu zaidi kuonekana kwenye rada kuwahi kupaa duniani. Sasa cha kushangaza hapa ni kwamba hizi video hatujazipata kwenye source kama Air Force au Northrop Grumman wenyewe wanaoitengeneza hii ndege. Hizi video zimerekodiwa na mpiga picha wa mtandaoni na aliziposti Twitter au siku hizo anaita X. Na hii ndio sababu iliyofanya wengi tusiamini mara ya kwanza. Lakini kitu kingine ambacho kilifanya tusiamini ni jinsi gani hii ndege imechukua muda mfupi sana hadi kuweza kupaa kwa mara ya kwanza. Unajua program zozote zile za kutengeneza ndege hasa za kivita huwa zinachukua muda mrefu sana. Just imagine F-35 imetengenezwa kwa miaka karibia 20, hii ni hatari. Sasa swali la kuuliza hapa ni kwa nini hii ndege imetengenezwa haraka sana na hadi sasa tayari imeshapaa kwa mara ya kwanza? Jibu ni uwezo mkubwa wa kompyuta. Hii ndege bana, testi zake nyingi za kuthibitisha ufanyaji kazi wa vifaa mbalimbali vya hii ndege ambavyo vinatumika kutengeneza hii ndege vingi vimefanywa kwenye kompyuta. Kwa hii njia inaitwa simulation, yani digital twinning, ambayo inafananisha mazingira ya kweli ili kujua jinsi gani material na vitu vingine ambavyo vinatumika kutengeneza hii ndege vitaweza kufanya kazi angani. Kwa unaona kabisa kwa kutumia style ya kutumia kompyuta kusimulate vitu mbalimbali na ufanyaji kazi kwenye ndege vinaweza vikakufanya ukaruka step mbalimbali za kutesti hii ndege. Kwa ndio maana wameweza kuitengeneza haraka sana. Kwa hiyo ni kusema hii B21 Raider ndio boma ya kwanza kutengenezwa kwenye karne ya 21 kwa kutumia teknolojia za hii karne ya 21. Teknolojia zilizoifanya iweze kuvuka stage mbalimbali za testing. Na watu wanauliza kwa nini ilikuwa inapaa huku matairi yake haijawekwa ndani? Kumbuka hii ni test ya kwanza. Kwa mfano mambo yakienda vibaya, hii ndege inatakiwa iweze kutua haraka sana. Lakini pia ndege huwa zinapaa kwa hii style ya kuacha matairi yake nje kwenye testi zake za kwanza, ili kuhakikisha kuwa hii ndege inaweza ikapaa hata kama matairi yake yako nje. Yani hata kama ina affect aerodynamic profile ya hii ndege, ili isije ikaleta shida ikianza kufanya kazi, mtu unatoa matairi nje afu ndege inaanza kuyumbayumba.